FC kama ambavyo Kombolela wamepata ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Imperial. Ushindi huu unawafanya kuwa na uhakika sasa wa kwenda kwenye hatua ya robo fainali ambapo mambo yako lele lele vizuri kabisa kwa upande wao. Nahodha niko naye hapa, amewahi mapema kabisa kwa sababu anajua kabisa kinachofuata hivi sasa. Yeye anaenda kupumzika akisubiri tu hiyo robo fainali atakayepangiwa naye aenda akapambane vilivyo. Hongera sana, mchezo ulionekana kuwa mgumu lakini mmeumudu, umefanikiwaje?
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametuwezesha kuweza kushinda mechi ya leo, hicho ndio kikubwa. Wapinzani walikuwa wamejiandaa nao kushinda kwa sababu kama unavyojua hatua ya makundi ilikuwa ngumu, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tuna timu nzuri, lakini pia tuna walimu wazuri, alafu tunajua kuswitch wachezaji kulingana na mechi. Kwa hiyo hicho ndio kilichotusaidia na hatuna kingine ambacho kimetusaidia siku ya leo.
Timu mnayo na mnatamba nayo.
Sio tu tunayo kombe, tunalihitaji na tunalitaka. Ni timu ambayo haijafungwa, kwa hiyo tunasubiri robo finali tutakapangiwa naye, yoyote aje machinjioni, hamna shida.
Kombe ndio ambalo wanalisubiri. Je, watalipata kweli? Kwa wewe ambaye umekuwa ukifuatilia timu ya Kombolela tangu imeanza mashindano haya mpaka hapa ilipofika hivi sasa, ambapo kwenye kundi yenyewe haina shida aina yoyote, haijapoteza mchezo, imesare mchezo mmoja, imeshinda michezo mitatu, bila shaka ndio hivyo ilivyo eh?
Hivyo ndivyo ilivyo, na atakaye na aje tu hapa Guantanamo fresh.
Okay, utatuambia wewe kwa mtazamo wako kupitia Instagram hapo, tuandikie kwamba unavyoiona timu ya Kombolela itatoboa huko mbeleni na itachukua hilo kombe au la. Lakini kwa kifupi, hiyo ndio hali halisi na pole sana kwa matokeo Fela.
Na asante sana, kushukuru Mwenyezi Mungu. Nafikiri mchezo mmeuona marefa kidogo kwa upande wetu siku ya leo, lakini tunaamka vibaya, part of football, tutajipanga mechi ijayo.
Je, ni mbinu katikati ya mchezo au refa pia ni sehemu ya tatizo?
Unajua kila foul unaopigwa refa anapeka upande mmoja. Kwa hiyo kwa sababu cha kufanya na nachoshauri uongozi waangalie masuala ya marefa, kwa sababu unajua mashindano soka makubwa haya. Timu kubwa kweli, Kombolela timu kubwa, lakini kuna kubalance mchezo, hii ni football.
Lakini mmesaliwa na mchezo mmoja, lipi ambalo unaweza kulisema?
Kilichobakia ndio tutaona benchi la ufundi, tutajipanga kwanza mazoezi, tuongee mchezo unakuja mchezo tuweze kupata ushindi.
Haya, kila laheri. Huyu ni nahodha Fela wa Imperial. Njoo kocha, siku ya kwanza ulikuja ulitamba sana, leo mbona unataka kumsingizia na kumwachia nahodha peke yake? Vipi tena leo mmeanguka wapi?
Bahati mbaya tu, ni mchezo wa makosa, mpira mchezo wa makosa. Lakini inshallah bado akina.
Mwaka wa mbele imewashika.